Unajua mimi nishawahi kuacha kunywa juisi sehemu. Sehemu ilikuwa na juisi kali kinoma. Unajua ile juisi ambayo watoto mnaiaminia juisi ya sehemu fulani.
Mtaa mzima wanasifia juisi ile noma.
Sasa zilikuwa zinafungwa kwenye hizo chupa. Unakuta labda chupa ina kile unajua kabla ya mfuniko huwa kuna kile ambacho kinatangulia kile kinachoshika mfuniko kile. Unakuta labda ni cha kijani, lakini mfuniko ni mwekundu. Wanasema anyway, si vitu kikubwa imefunikwa. Unafungua humu pembeni humu unakuta kwenye zile kama screw zile ambazo zinafunga chupa zile ni chafu, ni nyeusi, zina uchafu fulani hivi, afu ukiangalia sasa hii juisi da, kuna maana chupa wa kuiona hii waioshe waisafishe inakuaje? Kwa kuna vitu vinakata. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafanya biashara ya juice kwa mtindo huu hapo hivi, tunawasisitiza na tunawaomba jamani, swala la usafi ni muhimu sana kuzingatia na kujali, kwa sababu hapo tunaongelea tunagusa afya za watu.
Kabisa.
Sababu ukijali kwanza usafi na ukiwa umenyoka kwenye kazi yako, pia unaongeza wateja na uaminifu kwa wateja. Watu wanakuwa hawana hofu, hawana shaka na wewe. Unajua bana, juisi za sehemu fulani zimenyoka, mambo yamenyoka, mambo yanakuwa vizuri.